Tena na nitawafukuza manabii na roho za uchafu katika majira hii. Sawa, huwezi kusikia inafanyika mambo ya ishara na miujiza. Marafiki, marafiki, nasema hivi, majira moja ya kweli utasikia habari inasema bana, pokea, tukae tujifunze. Yaani wewe ukienda popote unakuwa wewe uko strong, hautegemei yoyote.
Eh.
Ndio lile kusudi ambalo alikuwa anataka hata Yesu kwa majira hii, alikuwa anataka wote sisi tuwe walimu, lakini kwa sababu ya roho kutokuwa mwalimu kwetu, zikawepo roho za ishara na maajabu, ishara za unabii, hizo ndizo zikatupoteza sisi, kwa sababu yule roho wa kweli hayupo.
Wapi?
Kwa sasa watu wote wako stranded, wanatafuta namna, kwa sababu nani anawafundisha wakati roho hakuachiliwa?
Natamani ingekuwa leo Sunday. Kesho nasema tu kama kesho ningebeba alafu niende kuuza 100.
Kwa hiyo neno roho, roho maana yake ni mwalimu, ndio kwa lugha ya kawaida anaitwa Roho Mtakatifu, lakini maana yake ni mwalimu anayekufundisha,
Mm.
kwa sababu adui anaogopa sana wewe kuijua kweli.
Naenda kuuza, sio mtu mmoja, kijiko moja five hivi, kijiko moja five.
Hatishwi na kuomba na kufunga,
Mm.
hatishwi na hicho. Wewe jifungie, wewe funga ujuavyo, lakini atakuvamia kwa sababu uelewa ndio unamfanya akimbie. Ndio maana akasema mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka nini huru.
Huru.
Hatimiziki,
Hakusema mtakavyo.
haitafuniki,
Sasa kwa sababu mwalimu hakuwepo roho wa kweli, basi na kwa sababu hatukujua kwamba Yesu alikuja kama ni unabii ili siku ya mwisho itimie iseme kweli, basi leo ndio unasikia hakuwepo Roho Mtakatifu.
unaona Hmm? Nyama
Leo utakuwa unafundishwa.
nyama za mafuta sipendi.
Sema imetokea.
Imetokea.
Leo utakuwa unafundishwa, utakuwa umelala hivi unasikia unafundishwa, unafundishwa kwamba hivi ni hivi, hivi ni hivi, ni hivi ni hivi, kwa sababu utimilifu wa majira imefika. Kwani ulishawahi kuona kuna mwaka wenye miezi 9? We Google popote, nenda popote, ushawahi ona? Si hakuna, hakuna elimu yoyote. Sasa hivi vyote vita, yaani mimi sijaenda shule, mimi darasa langu tu lenyewe nimeishia standard 7 mimi kama mimi. Sasa vyote hivi unavijua wewe, si natakiwa tuwe tofauti, sawa? Kwa hiyo neno siku ya mwisho ni kuijua kweli yote, na hiyo vita ya siku ya mwisho ni kati ya uongo na kweli, kwa sababu roho chafu juu ya nchi nyingi ni za uongo zilivyojitengeneza. Kila kitu ambacho si kweli ni roho.
Au kreti moja inakuanga
Kwa hiyo kimejitengeneza, maspiriti ni mengi kweli, lakini ametengenezwa na msingi wa uongo, na ndio maana akasema adui wa mwisho ni uongo.
kreti moja inakuanga chupa ngapi? 26.
Kwa ushetani mkubwa juu ya nchi ni sisi kukaa kwenye uongo. Kwa hiyo siku ya mwisho ndio hivyo. Sasa salamu ya siku ya mwisho ni kwamba tunasalimiana kweli yote, maisha halisi. Narudia tena, kweli yote,
Ilikuwa
kweli yote, yaani utaijua kweli nayo kweli itakuacha huru. Yaani anayesifiwa kweli yote ni Baba, yaani asifiwe yeye, atukuzwe yeye,
Yeah.
imekuwa.
sio mtu.
Sasa utajiuliza mbinguni ni wapi? Tumalizie hapo, si ndio? Mbinguni ni wapi? Mbinguni hatukuwahi kujua tu mbinguni ni nini, lakini mbinguni ni level ya understanding, ndio neno mbinguni. Tutasoma hapo kwenye Isaya 34 ule mstari wa 4 uone ni nini kinachoondoka. Kwa hiyo wakati anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, alikuwa na maana nyingine kabisa, iko mbali, ila sisi tukajua ni juu, ni juu mahali fulani. Kwa hiyo maadui wakawa wanatuchezea hapo, kwa sababu leo watu wote tunajua tunakwenda wapi,
Hapo.
eh? Tunakwenda mbinguni. Haya, sikilizeni bwana makamanda, eh? Tumalizie, si ndio? Rafiki. Tunaona ishajua marafiki zangu. Sasa huyo ndio ana historia.
Mwaga chakula.
Huyo nimeanza kuhudumia huko chini huko. Huyo mwenye rafiki yangu, rafiki wote ni marafiki.
Huku
Nianza natoka hapa na nikiwa naenda ibadani nakaa hapa, nakaa nao pale. Tunaanza kuongea, tunahubiriana pale, tunaombeana hapo hivi.
unakuwa pale. Si nilete.
Si ndio? Ndio sasa yuko kwenye metro. Yuko pale anaongoza metro hapo, eh?
Matunda ya lemon.
Ndimu tu
Haya, nasoma hapo. Ili muelewe mbinguni asije mtu akakwambia ni juu, sawa? Utakuwa umeshajua tu anasema hivi. Na jeshi lote la mbinguni litafumuliwa na mbingu zitakunjwa kama karatasi.
You can have it.
Sawa?
I can't.
Kama mbingu zitakunjwa kama la karatasi, je, tutakwenda wapi? Ina maana ni ile tu kuelewa kwamba mbinguni kulikuwa ni wapi.
Be careful.
Mbinguni ni ile ufahamu, understanding ya uelewa, uelewa
Lemon. Ni tamu.
Tunakunywa.
wa kila ambacho umefundishwa. Ndio mbingu. Kuna mbingu ya kwanza, kuna mbingu ya pili, kuna mbingu ya tatu.
Inatoa kitu.
Ni ile level yako ya uelewa ndio mbingu.
Hii uchafu. Uchafu kwa figo. Sikunywa.
Mbingu sio juu.
Lakini kali man.
Na ndio maana unaona kwenye Luka 17:21 anakataa kwamba mbinguni sio huko.
Hii ni petu.
Anakataa yeye kwamba maisha yetu yako wapi? Juu ya nchi. Haya, nasoma hapo Luka 17. Hapo kwenye final bwana. Msikilize rafiki. Msikilize. Luka 17 ule mstari wa 20 anasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama uko huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu, uko ndani ya mioyo yenu. Ndio maana unaona ufalme wa giza wao hawahubiri habari ya kwenda mbinguni, wanahubiri juu ya maisha, kuzalisha juu ya nchi.
Sio hapo.
Ila sisi sote tunahubiriwa kwenda wapi? Kwa sababu anajua shetani kuna ulaghai fulani juu ya elimu, kwamba hawa kwa sababu wakija kujua watatunyang'anya miliki yetu zote. Kwa sababu wewe ukishajua kwamba kuzalisha kuko hapa, utakuwa na bidii, hautachezea wakati. Sijui kama umepata hiyo. Kwa hiyo mbinguni ni level ya uelewa, na moyo wako ndio umehifadhi kila kitu. Mithali 4:23. Kwa hiyo mwalimu sasa anatufundisha hivyo, ambaye ndiyo kweli yote huyo, ili tumalizie tushukuru,
Twende zetu.
tumwambie huyu sasa matatizo mengine basi yaishie huko.
Mithali 4:23. Proverb. Haya nasoma.
Jesus.
Wanakutafuta? Eva. Haya nasoma. Mithali 4:23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Ni sawa? Kwa hiyo je, unaweza kujiuliza mbinguni